Oya, mambo vipi? Karibu kwa kujiunga nami katika funzo letu la leo ya tutorial ambayo itakuwa naifanya ni kuhusu Adobe Audition. Nitakuwa nakufunza jinsi ya kurecord audio clip, alafu jinsi ya kuigeuza sauti inakuwa sauti ya mtu mwingine ama inakuwa sauti ya kitu chengine kwa kifupi. So nitakuwa natumia Adobe Audition 1.5, lakini before tuanze kila kitu, wacha nikuoneshe kile ambacho itakuwa tunakifanya. So sikiza hii.
Hey, mambo vipi? Leo tuko studio na tunafanya kitu cha maana.
Hiyo kama umesikia hiyo ndio tutakuwa tunaifanya. So hiyo ni final project ambayo nilikuwa nimeifanya hapo awali. Sasa itakuwa nakufunza jinsi ya kuitengeza wewe mwenyewe. So utakuja na click Adobe Audition 1.5 uweze kuifungua vizuri. Okay, uweze kutazama na uweze kujifunza. Yangu iko slow kidogo, lakini yeah, inakuwa ni sawa tu. So Adobe Audition 1.5 version yake inakaa mchwara mchwara kiasi, lakini inasaidia. So ukicheki display yake nime set tofauti na ile the original display yake. So nacheki kwa sababu hizi track mixer na bus mixer ziko place tofauti, lakini haidhuru, isikutie wasiwasi. So track 1 hapa ndo kwa kurecord, arm for recording. Before uanze kurecord kenye unataka kurecord lazima uarm. Ukisha arm sasa una record. Hiyo nataka kurecord, nataka kujifunza. Aha. So hiyo ndo track 1 yetu. Kuweza kui edit lazima double click. Double click inakupeleka direct kwa edit view. So edit view uweze sasa kui edit na uweze kuchange ile sauti na double click pale, alafu itakuletea hivyo. Alafu sasa kwanza lazima pia uongeze sauti, ui amplify. Na kuja hapa make sure kwamba iko 59, 59 si mbaya. To preview.
Hiyo nataka
59 ni kubwa sana. Tuweke hapo.
Hiyo nataka kurecord, nataka kujifunza.
Yo, so 10.14 tumetambua kwamba si mbaya, sauti yake nzuri tu. So after hapo pia sasa kwa kubadilisha sauti ni hapa kwa time pitch, nakuta hapa kwa time pitch au hapa kwa time or pitch, alafu unaweka stretch hapa ndo unaweka 59 sasa na preview.
Hiyo nataka kurecord, nataka kujifunza.
So hiyo ndo kenye tunatafuta. So tukipreview tatuambia
Hiyo nataka kurecord, nataka kujifunza.
Yo, that's it. Sasa hiyo ndo final project yetu, na baada ya hapo tunakuja sasa tuna save as. Ukiweka save as sasa unaandika jina ambalo labda linakufaa ama linakupendeza. Tuandike tutorial poa. Okay, alafu una save kwa desktop. Na save. Yeah. Then yep, there you go. Save sasa. Ukisha save inakwenda moja kwa moja katika MP3. So acha tu preview tuiangalie sasa jinsi inavyokuwa.
Hiyo nataka kurecord, nataka kujifunza.
Tunaona aina tofauti na ile yangu ya kwanza ambayo nimeitengeza. So that's all for today. Shukran. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare kenye ambacho umejifunza. So that's all. Jina langu ni Green, akili nyundo mwili msumari. That's all for today, bro.